Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa taifa wa chama hicho Mheshimiwa Saidi Miraji Abdalla wakati wa mkutano maalum wa kumkabidhi kadi mwanachama mpya wa chama hicho Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed aliyekuwa mbunge wa chama cha wananchi CUF na mlezi wa chama cha ADC.
Kauli ya chama chetu ni hii ifuatayo. Mimi nikiwa msemaji mkuu wa ADC ambaye ndiye mwenyekiti wa taifa, na wahakikishia wanafunzi wale na Watanzania wote wenye mawazo kama yao, kwa lengo la kuleta mabadiliko katika nchi yetu, sisi hatuna tatizo la kushirikiana na chama chochote kuungana ili kuleta mabadiliko katika taifa letu. ADC tunaamini juu ya umoja wa kweli.
Doyo Hassan Doyo ni naibu katibu mkuu wa chama hicho ambaye akitoa salamu za chama hicho amesema mpaka sasa hivi watu watatu wametia nia ya kugombea urais kupitia chama hicho, huku wakitarajia kusimamisha zaidi ya watu 150 katika ngazi ya ubunge.
Tulitamani kusimamisha wagombea wote wa ubunge katika nchi hii, lakini kutokana na muda, rasilimali fedha, tumefanikiwa bara na Zanzibar mpaka sasa hivi, na humu ndani tuna wagombea wa maeneo mbalimbali wa mkoa wa Dar es Salaam na Tanga, wanagombea ubunge watu 150 wameonyesha nia katika chama chetu.
Baada ya hotuba hizo, Mheshimiwa Hamadi amekabidhiwa kadi namba 1 ya chama hicho, ambapo katika hotuba yake amesema ana imani kwamba kwa kipindi kifupi Zanzibar itafika mbali kiuchumi na kwamba ili hali hiyo iwezekane lazima nchi iwezeshwe katika viwanda.
Katika kipindi kisichozidi mwaka mmoja tutakuwa na viwanda viwili, kimoja Unguja, kimoja Pemba, na ukanda huu wa Pwani nimeambiwa Lindi na Mtwara nao wanazalisha, tutahakikisha tunapata kiwanda kingine kuprocess mwani. Hiyo ndio sera ya kutekeleza asilimia 70 against 30. Zanzibar au nchi yoyote bila ya viwanda, hasikudanganyeni mtu, hata uchumi ukikua kiasi gani huwezi kuondoa umaskini.
Hapa ndio makao makuu ya chama cha Alliance for Democratic Change, ambapo Mheshimiwa Hamad Rashid kwa kupitia chama hiki ndipo ambapo anatarajia kugombea nafasi ya urais huko Zanzibar kupitia chama hiki. Nikiripoti kutoka Buguruni jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.